Madhhabi zote zinaamini kuna mwokozi. Wengine waamini Nabii Isa ndiye atakayekuja kuokoa umma huu. Wengine wanaamini ni Mahdi, lakini sio Mahdi mwana wa Al-Imam Hasan al-Askari, bali ni Mahdi baba yake atakuwa ni Abdullahi kama ilivyo jina la Bwana Mtume kulingana na riwaya zao. Kila mmoja anaamini hilo, lakini kwa nini Imam Mahdi haji? Kuna maandalizi gani ambayo sisi tumeandaa aweze kuja Imam Mahdi apambane na maadui wa kweli? La, ndugu zangu, kuna mambo mingi ambayo yanazuia pengine baina yetu sisi asije Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Isije kuwa tumekaa lakini ni kama vile wana wa Israeli walivyokuwa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, unawahesabu wako pamoja, wakipiga safu msikitini wako pamoja, wakienda rukuu na kwenda pamoja, na wakisujudu wako pamoja, lakini qulubuhum shatta, mioyo yao. Hakija Bwana Mtume sasa hivi akiambiwa hawa hapa ni watu wako na wale pia ni wakwako na wale kule ni wakwako, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hatoamini kwamba hawa wote ni wake kulingana na maisha yao wanavyoishi, bali pengine hatoamini kwamba hawa wanaoswali kwenye msikiti huu mmoja wote ni wa kwake Bwana Mtume, kama ataangalia nyoyo zao zilivyo. Ni lini tutasafisha nyoyo zetu kumwandalia zulia jekundu Imam Mahdi aweze kudhihiri? Ni lini tutaacha chuki za kimadhhabu baina yetu, tuone kwamba yako mingi yanayotuunganisha ili mkombozi wa kweli aje atutie nguvu dhidi ya adui yetu? Ni lini tutaamini kwamba angalau tuwe na wahdatul insaniya, ule ubinadamu wetu tu ni mmoja? Ni lini tutakuwa na hisia za namna hii ili Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif aweze kudhihiri na kuja kutuokoa ulimwengu dhidi ya ukandamizaji, dhidi ya dhulma, dhidi ya wale ambao wameupotosha ubinadamu leo katika ulimwengu, na ubinadamu umekosa tafsiri yake halisi mbele ya ulimwengu. Ndugu zangu, sisi ndio ambao tunazuia kudhihiri kwa Al-Imam Mahdi kwa sababu ya mazingira ya maisha ambayo tunaishi leo. Al-Imam